Mbele ya mimi kusema lolote, nilipenda kwanza nipatie ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu, wazee na wakaaji wote wa Uvira pole. Ça n'a pas été facile, tulifuatilia na hasa pole zaidi kwa wale ambao wako kwenye hospitali sasa hivi, tutawavisite kesho, na pole kwa wale ambao waliweza kufisha.
Shukrani. Na studioni hapa siko mwenyewe, waandishi wa habari tuko wawili, niko na mwenzangu Eric Ngabo ambaye alianza taarifa ya habari katika lugha ya Kifaransa. Eric Ngabo, uko sawa kwa Kiswahili?
Niko sawa.
Na moja kwa moja tunaanza na swali letu la kwanza kwa Mheshimiwa Gavana. Mheshimiwa, kesho kuna kuja tume kutoka Kinshasa, nini watu watarajie katika ujio wa wajumbe hao?
Unajua, baada ya mvua kunakuwa ni wakati mzuri huko yenye ilipitia, na ndio maana nilianza na pole. Na sasa unapoingia katika mji wa Uvira leo, kama jinsi nilivyoingia juu, nimefika leo leo na mimi hautafikiria kama kulipita vuguvugu na fujo, na hiyo ndio inakuwa point fort yetu ya sisi watoto wa Sud Kivu, hasa watoto wa Sud Sud, tunajua kujiadapter rapidement, na ndio maana nasema ya kwamba kuja kwangu nimetumwa na governor, nimetumwa na vice premier ministre, ministre wa intérieur, sécurité et affaires coutumières, ambaye aliwasili Bujumbura leo kwenye mida ya saa 11, na wakati aliwasili alipenda kwamba nije baada ya kumpokea ili nijulishe watoto wa Uvira na kando kando ya kwamba amewajia ni wao na kuja kusikia malalamiko yao. Na kuja kwangu nimekuja kuambia ndugu zangu wa baba wa mama ya kwamba ambaye anaconduire ile délégation ambayo imetumwa na Rais Felix Tshisekedi ni mwenye anaangalia sécurité, affaires coutumières na affaires intérieures. Hakukuya ye peke, alikuya na mlolongo wa wakuu wengi sana. Ni mara ya kwanza tukiwa hapa Uvira comme province provisoire kuona Kinshasa inatuma une forte délégation. Kuko mawaziri waine, kuna kuwa ye waziri wa affaires intérieures, kuna kuwa waziri ambaye anahusika na mambo ya ulinzi ama défense, kuna kuwa waziri ambaye anahusika na industrie, kuna kuwa pia waziri ambaye anahusika na intégration na coopération régionale, kuna kuwa chef d'état major wa FARDC, kuna kuwa responsable national wa police na responsable provincial wa police ambaye wamekuja naye, kuna kuwa pia wasenata, kuna kuwa wabunge, kuna kuwa pia wafanyakazi wa Rais Felix Tshisekedi ambao wanahusika na security ku présidence. Bref, c'est une forte délégation yenye kwa mara ya kwanza imekuja na kututembelea. Na kuja kwangu leo nimekuja kuambia ndugu zangu tujiandae kuwapokea na tujiandae vilivyo ili tuongee pointi, na hiyo pointi ifanye ya kwamba wakati Rais Felix Tshisekedi atapata hiyo ujumbe waitekeleze, kusudi tuishi na amani na tuendeleshe lengo ambayo tulikuwa nayo ya kupiganisha adui. Adui ambaye tunaye ni Munyarwanda akiwa na vitoto vyake ambao wanadanganya, ambao wanajiita ni wa M23. Alors, programme iko kama ifuatavyo, ndugu Batunzi.
Naam.
Ni kwamba délégation ambayo inashindikizwa na Jacquemain Shabani ambaye ni mtoto wetu, ni mtoto wa Kivu, yani anakuja nyumbani kwao, na kuna hata wazaliwa wengi wa hapa pia. Kunakuwa ndugu Floribert Anzuruni ambaye naye yuko kwenye délégation na wengine. Kunakuwa pia mtoto wetu Boji Sangara alikuwa hapa yapata siku chache.
na hivi tena amerejea, na wengine labda kutokana na muda sitoweza kuwapatia majina. Watawasili kesho siku ya ine na saa 2:30. Saa 2:30 watakuwa wamewasili pale ku frontière. Inaombwa kwa wakaaji wa Uvira, wa notable na watu mbalimbali na wapendelevu wa vyama ambavyo vinamuunga mkono Rais Felix Tshisekedi wawe pale ku frontière kwa kumpokea kwa mapokezi. Unajua sisi watoto wa Uvira tunakuwa na ile culture ya kupokea wageni, kuwaonesha ya kwamba mikono iko wazi, karibu karibu nyumbani. Na baada ya mapokezi atapata ile wanaita honneur policier, tout naturellement c'est lui le patron de la sécurité et de la police. Kisha hapo atajielekeza kwenye gym, kwenye office ya province ambapo tumetia matente. Atakapofika atafanya réunion ya comité provincial ya sécurité. Atapenda kwanza ajue température. Baada ya kujua, ataanza kupokea watu mbalimbali. Tumetosha programme na niko naitumika hebu siku na mainvitation itaenda kusudi wale watu wote watakaopokelewa à partir ya kesho waje na ile tunaita cahier de charge ou memo. Hiyo wameshurutisha, munapokuja kikundi muji organize, muchagule porte parole anaongea na munadépose memo juu ile mamemo yote ya macouches mbalimbali ambayo itakuwa reçu itamfikia rais na watafanya synthèse kumwambia angalia yenyewe watoto Uvira wamesema. Ino maana wamekuja kuja kusikiliza. Rais anapenda asikilize shida gani kabisa yenye iko Uvira na isitokee tena.
Mheshimiwa Maître Jean-Jacques Elakano, vice gouverneur, kimakushi kuwe na cahier de charge.
Nilikuwa siyamaliza kudéballer programme kwa sababu baada ya hapo ataenda pia hospitali kuona wale wa blessés ambao tulienregistrer wa blessés à l'occasion ya marche pacifique ambayo ilifanyikiwa na raia.
Aha.
Ataenda kuwapatia pole, na baada ya ye kuwapatia pole, kitu ambacho kimenifurahisha, Mheshimiwa Jacquemain Shabani amesema ya kwamba ametumiwa Uvira kuja kupatia watoto wa Uvira pole na atalala Uvira. Donc hii siku zote
Tafanya aller retour.
hiyo mambo ya zigzag hapana. Yeye amesema ya kwamba ambia watoto wa Uvira kama nitalala nao pale Uvira, ino maana sécurité yangu na vitu vyote kwanza ni raia, na ndio maana tunawaambia kwamba ni mtoto wa nyumbani, ni mtoto wa nyumbani, na amesema ya kwamba anakuja hapa kwetu. Baada ya hiyo siku ya ine ambapo atapokea watu, anasema iko tayari kupokea vikundi hadi usiku na saa zote. Atakuwa na sisi tena siku ya tano. Hiyo siku ya tano ambayo atakuwa na sisi hapa, atapokea sasa, njo siku tunaandaa zaidi sana, atapokea wazalendo ku grande salle ya mairie. Nombre itakuwa déterminé, on estime que batakuwa bawili bawili selon mavikundi. Ni wandugu zetu ambao wamejitoa kupigania nchi, wanateseka kwa juu ya nchi, wana haki wasikilizwe kivyao kipekee, na ndio maana tumeandaa ya kwamba watapokelewa vendredi, na tuliwaomba watayarishe pia cahier de charge ou memo, ambapo waandike na waoneshe kabisa shida zao, ili serikali wote kwa jumla na no, watakuja.
Wote kwa jumla, wale wawili wawili.
Unajua kuna vikundi mbalimbali vya wazalendo, na katika hiyo vikundi tutakubalia kila mtu kamanda aje na watu wawili kusudi tufikie idadi ya watu 50 ama watu 70, itatokana, ila tunafikiria inaweza kufikia watu 50. Na pale watazungumza na delegation ambayo ilitoka Kinshasa, ambao wote wakuu wote watakuwa pale, na sawa watakuwa pale, watadépose memo, watajichagulia pia porte parole mwenye ataongea kwa niaba yao na kusoma ile memo yao. Wamekuja Kusikiliza watoto wa Uvira, kuwapatia pole na kuwasikiliza na kuwaletea ujumbe mzuri, hasa kuwaletea mjumbe mzuri kutoka kwa rais. Mimi siwezi kausema huyo ujumbe, ambaye atausema ni yeye mwenyewe ambaye ametumwa, ila nataka kuambia watoto wa Uvira, usisikie kya kushoto ama kya kuume. Unaona bwana, amekuja na ujumbe mzuri na mwenyeko na macho aisha jua ule ujumbe ni ujumbe gani. Juu kama mvule natanyesha, kunaanza kuwa dalili za mawingu, na najua ya kwamba na
Wa vice gouverneur, est-ce que couche za civile zote, si j'ai bien compris, zitapokelewa jeudi?
les forces vives zote zinapokelewa jeudi.
Jeudi.
Unajua hii ambayo ilipitika hapa ilikuwa société civile ou les forces vives pamoja na wazalendo. Kwa hiyo journée ya kesho atasikiliza kwanza serikali, sisi tunampatia température, ndio ile réunion ya comité provincial. Baada ya hapo ata recevoir ile tunaita les forces vives, na iko tayari. Mais wote tunawaomba, wako mabranches mingi, tunawaomba waje na mémo. Unajua ni furaha kama mnakuwa na rais ambaye anasikia malalamiko na kwenye inabidi akaribishe, anakaribisha kusudi aheshimie matakwa ya nani? Ya raia
Hata kuwa yeye peke, unasema atakuwa na ingine mawaziri. Est-ce que c'est l'occasion pour la population ya Uvira peut-être ingine ma problème ambayo inahusu ma ministère ambazo zinamu accompagner mu macahier de charge zabo, wanaweza wakaingiza ma point par
yote hapa. Manake rais anatutumia gouvernement. Hii question iko ilikuwa traitée mu structure yenye banaita interinstitutionnel. Donc le gouvernement est ici, c'est l'occasion, le gouvernement et l'armée quoi, c'est l'occasion ya sisi kusema byote benye tunahitaji, y compris mambo ya développement. Faut pas aussi oublier, y compris aussi mambo ya développement. Na ni kitu nitafuta kusisitiza, tulikuwa tunajiuliza eske wafanye hotuba ya hadharani ile wanaita meeting ama wafanyaje? Kutokana na muda wao ambao mfupi, wamesema ya kwamba ya muhimu kwanza wapokee maoni ya raia, yaani watapokea kwanza macahier de charge na kusijua kinagaubaga shida gani ambayo iko hapa. Kwa hiyo watachukua hiyo muda sana. Meeting itakuwa kesho, ila kutakuwa mapokezi ku frontière. Wanasema meeting baada ya kupatia rais ripoti, ndio watakuja sasa na ujumbe mzito, ujumbe mzuri. Lakini nawaambia watoto wa Uvira kama nilivyosema ya kwamba Rais Felix Tshisekedi anatupenda na ni kama mzazi, wakati anaposikia malalamiko anaangalia namna gani ya kuitatua na anawatumia watu ili mjue ya kwamba iko pamoja na nyinyi.
Kwa kumalizia, mheshimiwa, watu waje saa ngapi wananchi na wakutanane wapi kwa kwenda kupokea kwa shangwe?
Wewe kule kule nafikiria nimesema kule ku frontière tuende tumpokee, tuoneshe kama ni mtoto wa nyumbani na kupongeza rais kuona ya kwamba alitutumia watu na ambao ni watu wanakuja na ujumbe mzuri. Unajua hapa mnasema ya kwamba mambo yamerudi sambamba, kila kitu kinakuwa sawa Uvira. Nimesikia hata wakamanda mbalimbali wako nasema, nilimfuata kwenye redio yenu hapa Kamanda Makanaki, ni kwa sababu tunaye rais ambaye alimesikia. Unajua kuna wengine ambao wasikiaki, ambao masikio iko kama imeziba, na ni vizuri kuanzia saa 1 watu wakuwe kule kunani ku frontière kwa kumpokea, na najua wewe hautakosa, wa journaliste watakosa.
Asante, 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 asante mheshimiwa, asante mheshimiwa.
Nimemwambia rafiki yangu director promoteur Mutere asikose kuwa pale kumpokea bwana Jacquemain Shabani ambaye anakuwa patron wa sécurité na défense.
Shukran, shukran mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa gavana, shukran, shukran, shukran. Nyinyi wanasheria mnaongea sana.
Hapana,
Tunakushukuru mheshimiwa, lakini raia walikuwa wanatarajia kwamba wangefanyiwa mitingi hata stade au kumuonima pale ili kila mmoja aone. Ingekuwa vizuri sana baada ya kupokea hizi kushe zote.
Unajua ya kwamba raia ya Uvira ilipitia katika mashida mingi. Unaona, wiki mzima watu walikuwa watumiki hawali na walikuwa katika shida. Yaani nafikiria kwamba kama mtu anakuja kwenye kilio, anakuja kuomboleza, ni lazima naye avae mavazi ya kuomboleza, na baada ya kuomboleza anaweza kusema ya kwamba sasa tutokeni nje.
Asante.
Kwa hiyo tumwachie kwanza afike, Atatoa ujumbe na atawasikiliza, na baada ya kumaliza mission yake ataita nyinyi waandishi wa habari kuwaambia neno ambalo alikuja nalo.
Naam. Naam. Vizuri.
Lakini ni kama hapa kwetu tuko kwanza mkilio. Hii yetu tulipitia ilikuwa ni shida kubwa.
Asante mheshimiwa, muda umetutupa.
Usisahau hii shida ilikuwa kubwa. Hata mimi kule kweli nilikuwa kila siku najiuliza Mungu wangu, mara hii moya ni shida.
Unajishika kichwani. Poleni sana. Pole sana mheshimiwa, asante, tunakushukuru.
Na
Karibu wakati mwingine katika studio zetu, wakati mwingine tunakualika. Karibuni.
asante, mimi ni mtoto hapa, donc hii radio ni yangu na nawaza kila mara nitakuwa nakuja, na msinishibe tu, niko wenu.
Asante sana.